NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Global Online Television, leo tunatimiza wiki moja sasa tangu mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa kutoa hukumu kwa mjane Maria Ngoda, mkazi wa mtaa huu wa Zizi, kwa tuhuma za kukutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala. Ni tukio ambalo limeonekana kuibua hisia tofauti kwa watu mbalimbali, wadau wa haki. Leo nipo katika nyumba ambayo alikuwa akiishi mjane huyo, na hapa nipo na dada yake mkubwa. Tuweze kukupa simulizi fupi kuhusu familia hii uweze kumfahamu Maria Ngoda ni nani, Maria Ngoda ameacha watoto wangapi, na hadi kukamatwa kwake Maria Ngoda alikuwa akijihusisha na nini. Nikukumbushe tu, jina langu ni Zakaria Nyamoga, na hapa kama nilivyokuambia nipo na dada yake. Kwanza, kwa faida tu ya mtazamaji, uanze kujitambulisha, labda jina lako na una uhusiano gani wa karibu na Maria Ngoda.
Sawa sawa. Mimi ni mdogo wangu wa mwisho, mama huyu mmoja. Yaani baba alipokufa basi ndio akamchukua Ngoda. Lakini tuko mama huyu mmoja kwenye wa baba tu, kwa sababu babangu mimi alikufa mie ngali bado mdogo, aliwahi kufa mzee wangu, ndio baba mama akajiwekeza kwa Ngoda kamzaa Maria, Maria Ngoda.
Hebu tupitishe katika shughuli ambazo alikuwa anazifanya Maria Ngoda katika kujiingizia uchumi. Alikuwa akijishughulisha na nini? Kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu wake wa karibu siku zote.
Sawa sawa. Yaani Maria Ngoda biashara yake ni samaki, kukaanga samaki au kuuza mbichi. Akikosa hapo basi anaenda au kwenye kokoto, pangine na kama wakati wa kulima ataenda baruria hapa, atalima pa kwake, ataenda fanya vibarua. Wakati wa mavuno ataenda vuna kwa mtu, atapata kahela kadogo ka kutumia na watoto. Ndio biashara zake hizo. Au tukuni ataenda tazaga huko, atatembeza, atapata 200 ya kula watoto. Hakuna kitu kingine ambacho alichokuwa anakifanya zaidi ni samaki. Biashara yake kubwa samaki tu basi. Ni hicho tu babangu.
Siku ambayo hukumu inatolewa pale mahakamani, nawe pia ulikuwepo. Labda kwa faida tu ya mtazamaji ambaye alifanikiwa kuiona katika mitandao ya kijamii, hakuwepo mahakamani. Hebu tupitishe kwanza siku ya tukio ilikuwepoje hadi akaja kukamatwa na kupelekwa kituoni kufunguliwa ile kesi?
Yaani hapo mimi nilikuwa sipo, lakini katika maelezo nilivyoyasikia mwenzangu kisha kamatwa yuko kule, ni kwamba yeye alikuwa sehemu hiyo anatoka kwenye shughuli yake shambani, akawa amepitia pale akamkuta huyo Kibuna, kwa sababu wanafahamiana naye, akamwambia naomba uniangalizie plastiki hili la lita 20 ambalo limefunikwa. Hakufunua mna nini mle ndani. Basi akaendelea yeye kukaa hapo, yule akasema niende nyumbani mara moja nitakuja kukupa angalau kabuku. Kweli yule akalizika kwamba hii buku akinipa na mimi itanisaidia katika maisha yangu. Kakaa pale sio muda kidogo, akaona yeye kuna mtu kafika pale, kwamba yeye pale kafunua plastiki lile, kwamba kaona hizo nyama vipande 12. Basi hapo wakabidi aitwe mwenyekiti. Mwenyekiti kweli akalienda kusudia hivyo vipande 12, na kwamba wewe hivi vitu umepata wapi? Mbona uvitumiagi? Akasema vitu hivyo mimi amenipa Kibuna Fute. Kibuna Fute.
Kibuna Fute.
Kibuna Fute amesema nimshikie hapa, yeye anakuja sasa hivi ameenda nyumbani. Basi mwenyekiti akaelekea kwenda nyumbani na kwa Kibuna kule akakuta Kibuna ameshakimbia, hamna mtu. Basi alishughulika kunani kubomoa ule mlango. Kweli vipande vya nyama nasikia vilikuwa vimo mle ndani. Vipande vya nyama na li sulfate la kukatakatia na stuli na kingine nini sijui kilikuwemo mle likapo. Basi walivichukua hivyo vitu, ikaja gari ikamnyanyua huyu Maria Ngoda ikampeleka kule. Kufika kule basi akakaa kule akawekewa zamana. Alipowekewa zamana na
Aliyemwekea dhamana ni nani?
Kaka yake Ngoda, ambao mimi nasema baba huyu mmoja akamwekea, anaitwa Mengi Ngoda. Mengi Ngoda ni kaka yake wa baba huyu mmoja, akamwekea. Walikuwa wa zamana hao wawili, Mwingine wa Tanangozi huko anaitwa Lucas Ngoda. Basi huyu mmoja nani Mengi siku hiyo anaenda kuripoti kwamba twende tukaripoti kama huwa tukaripoti afu narudi, tunarudi wote. Kufika kule Mengi akaenda kwamba mimi mtumiwa, mimi sasa hivi huyu nimesha nawa maji. Mimi huyu nani ananitukanaga sana, Maria ananitukanaga sana, huwa analewa pombe ananitukana, kwa hiyo mimi simo tena. Basi Maria akashikwa akawekwa ndani. Alipowekwa ndani ndio kakaa miezi 4 mpaka hukumu ya tarehe 3.
Miezi 4 alikuwa ameachwa hapa hapa mahabusu, alikuwa ameshushwa kule chini.
Alishushwa kule chini. Alishushwa kule chini.
Lakini pia katika wakati anajitetea mahakamani pale alimtaja mtu kwa jina la Mama Ziada. Uhusiano kati ya Maria Ngoda na Mama Ziada ulikuwaje?
Mama Ziada ni mahala penye pombe, yani anawekaga pombe inakuwa kama kakilabu. Huyu ndio alikuwa amesimama pale kwa Mama Ziada pana pombe. Na huyu mtumiwa mwenye plastiki huyu ndio alikuwa ametua pale plastiki hilo, alimkuta pale. Ni kwamba niangalizie mimi nakuja sasa hivi. Mama Ziada hana uhusiano wote, ni mtu mwenye biashara zake pale. Kwa hiyo huyu alikuwa anapitia kwamba nionje kidogo, anaonjaga kidogo. Nionje tupombe tudogo, ndio akamkuta huyu. Sasa kwa sababu anamjua, kwa sababu ananiangalizia plastiki hilo. Akasema haya, hakujua mna nini ndani yake. Akakubali. Sasa huku nyuma ndio anaona mtu anakuja tena. Huyu mtu anakuja tena, anaona anafunua plastiki lile, akaviona hivyo vitu. Akasema basi Maria Ngoda uko chini ya ulinzi. Basi akaitwa mwenyekiti akaja shuhudia, ndio hivyo tena Maria akaingia ndani. Ndio ilivyokuwa. Ni sehemu ya kinywaji, Mama Ziada anawekaga pombe. Kama mimi hapa panakuwa pana debe la pombe, basi alafu mtu anakuja weka plastiki hapo kwamba niangalizie pale pana kinywaji. Kwa hiyo Maria hakujua kitu. Alijua huyu amesema nimwangalizie, ndani mwake haelewi kabeba nini. Sasa wale wanaekuja sielewi walihisi nini mpaka wakaja wakaanza kuangalia kwenye plastiki kuviona hivyo vitu. Basi Maria Ngoda ikawa sasa ndio Maria Ngoda. Kumbe huu mzigo wa watu wa Kibuna foot. Ndio ilivyokuwa baba yangu. Mimi nasema ukweli, naogopa Mwenyezi Mungu. Ndio ilivyokuwa. Mimi kama angekuwa anafanyaga biashara hizo ningesema. Kwanza na unyonge mkubwa sana. Alafu pale alipo mdhaifu anaumwa. Mdhaifu anaumwa. Yaani anakaa hata gerezani huko amekaa kishida, naenda kumuona sema dada mwenzio naumwa. Hata alivyokuwa anamkamata hapo alikuwa anaenda kwenye vibarua, lakini mdhaifu, hali yake si nzuri. Ya kubidi awe nyumbani kwamba afanyeje. Kweli mwenzio nasikitika sana, naomba msaada wenu. Naomba msaada wenu kwa kweli. Yaani nasikitika sana sana, alafu kuacha familia kama hii kama inavyohangaika. Huyu hajaoa bado.
Ameacha watoto ngapi?
Wane. Kacha wane, wa kiume ndio huyu, lakini huyu hajaoa, alikuwa bado yuko kwa mama ananyonya. Sasa mama atapika kaugali. Utatoka huko mama nakupikia kaugali unakula. Halafu na katoto ambako kalikuwa kanasoma akagairi mahitaji kwamba niwe nahangaika kusudi mwanangu aendelee kusoma. Alienda Dar es Salaam huko. Karudi. Ngoja nirudi mama, pengine nitakuta amejikusanya. Amekuta mama yuko ndani. Katoto kamwisho. Kamerudia tena.
Ana umri gani?
Katoto kenye umri. Eti ana umri gani nani? Miaka 16. Alikuwa anasoma Mlandege hapo. Amerudi Dar es Salaam tena. Ameona mama kama hivi yuko ndani. Sasa huduma hizi nani atanihudumia mimi? Ne? Na huyu hajapata kibarua naye cha muhimu kwamba atastahili kuhudumia huyu naye. Naye kipata 200 hiyo inamtosha yeye na. Na hivi anasononeka na mama kwamba saa hizi chakula ningekuwa nimekula, sasa mama hayupo. Na nani atanisaidia? Kweli naomba msaada wenu.
Kidogo. Kwa sababu mpaka tunapozungumza Wadau mbalimbali wa kisheria na watu wa haki mbalimbali wamejitolea kuweza kukata rufaa na kuweza kuhakikisha kwamba ili shauri linasikilizwa upya na kuhakikisha kwamba mwenendo wa kesi unasikilizwa upya. Mtu akitaka sasa kuwasaidia ninyi anawapata vipi?
Kutupata sisi, yani ni kuwasiliana tu kama vile namba yangu ile. Ndio.
Na mama, uliniambia una simu?
Mimi sina simu.
Kwa hiyo maana yake hata ikitumika namba ya mtoto wake nayo kama watu wataguswa kuweza kumsaidia ni sawa.
Kama akigusa namba kwa huyu atakimbilia kwangu. Huyu jamaa nimepigiwa hivi hivi.
Kwa hiyo kama mtu atataka kuweza kuchangia chochote, namba ya huyu ni namba salama kabisa na msaada utafika kwenye familia. Unaweza ukahitaji namba yako.
Ndio. 07 18 38 30 80.
Hitaji tena?
07 18 38 30 80.
Jina.
Festo Nuhu Mliamigo. Ndio.
Kwa hiyo wewe pia sasa hivi unajishughulisha na kitu gani?
Kwa sasa hivi sina kibarua maalum, ila tu nikiambiwa njoo huku usaidie hivi naenda. Ila kazi maalum ambayo nasema hii ndo kazi yangu kamili bado. Mara niingie kwenye ufundi seremala tu nipate riziki. Ndio.
Ila mama, siku ile siku ya hukumu ambako inatolewa, katika ndugu ulionekana uko peke yako. Nini shida?
Bwana, hata mimi hilo neno linanisikitisha sana. Yaani hilo neno linanisikitisha sana, alafu ndugu wako wengi sana. Wako wengi. Wako wengi. Niseme naweza nikasema labda upande wangu mimi. Naweza nikasema kwamba nilibaki peke yangu tu kwa nani, kwa baba yangu. Lakini kwa upande wa Ngoda wako wengi sana. Wako wengi sana, sielewi tatizo hili. Mimi nakuta kama tatizo kwa sababu huyu mtoto mpaka akaenda kumtoa mwenzie amkabidhi kwa serikali. Dada kabisa, watoke nitoke, baba mmoja unaenda kumkabidhi serikalini kwamba mimi nimegitua. Ni kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha. Alafu tena na wengine hawajitokezi. Na walikuwa wajitokezi kwamba wampelekee sabuni. Nikienda kule namuuliza bwana, wanakuja? Hapana. Sasa hili neno mwenzio nashindwa kulielewa. Ndio maana nasema msaada wenu ni wengi sana, lakini unakuwa kama hakuna msaada kwa sababu hawawi jirani na mwenza. Unaona mtu akikosa kukusaidia mtu uko gerezani, uelewe sana. Uelewe sana kwamba mwenzako aliyekusaidia umeingia gerezani, roho yako imzamishe sana, mfikirie sana. Maana kule umeingia gerezani mwenzako akose kukufuata akakuokoa, kusudi ushukuru kwamba mimi bado na wenzangu. Naona mimi hata kama sina kitu, naambia bwana nimekuja hapa, lakini siwezi nikawa sina kitu nikakosa sabuni. Sabuni tayari nitakuwa nayo. Bwana, sabuni hii bwana namridhisha. Namridhisha. Yaani akiniona analizika na mimi. Lakini hakuna. Hata mimi kuwafuatilia, nende nikaseme tujadili hili swala. Naona sababu linakuwa kama halina nani, kwa sababu wanaelewa. Hata namba ya simu pale alikuwa nayo yule askari, na alikuwa na anasema wapigie, mpigie kakaangu. Mpigie kakaangu mimi kwamba niko ndani nimeshapangiwa miaka. Naona yule alimpigia pale akasema haya hapatikaniki, lakini hapa nyuma atakuwa alipata.
Baadhi ya watu wanasema huenda miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya Maria Ngoda aweze kufungwa miaka 22 jela kwa lile kosa alilokutwa nalo, huenda ni kukosa uwakilishi sahihi katika msaada wa kisheria, kwa sababu hakuwa na mwanasheria yeyote anayemtetea. Mlijaribu kuweza kumtafuta mwanasheria yeyote kuhakikisha kwamba nyinyi kama familia anasimama upande wenu?
Mwanasheria tulijaribu kumtafuta. Sasa mwenzio nilikuwa na kijana wangu huyo, mtoto wa marehemu kakaangu, ndio nimeenda naye kule kwa muda mrefu. Basi mwenzangu hata barua, kuna barua yuko hapo ofisini, nyingine ninayo ndani huko, nyingine anayo yeye mtoto wangu huyo. Nilijaribu hata zamana hata mimi, basi zamana hiyo nimeshindwa. Walikubali, ililala huko huko, kesho yake wakaturudishia. Unaona? Lakini yule mtoto alijaribu hapo nyuma Zile hela kudanganywa pale 250,000, huyo kijana wangu huyo, kwamba wewe mama enda kaandike barua haraka, sisi sasa hivi tunakuja watolea, sasa hivi huyu tunawatolea natoka. Kumbe wanamla hela. Mpaka kijana wangu akajaribu kuzira sasa, akasema shangazi, sikupeleki tena. Mimi mwenzio nimeshaliwa sasa 250,000. Mimi naona huku sasa, mbona wanapenda hela tu. Basi akasimama, lakini barua iko ndani ya zamana, ililala huko huko. Wamesema tumekubali. Kesho yake wananiambia
Hiyo 200,000 walikuwa wanahitaji kwa ajili ya dhamana.
sijui naona hii sasa
Kwa hiyo alitoa 200,000 na ngapi
250,000.
kwa askari?
Sasa hapo tuliliwa bure, barua tukarudishiwa kesho yake. Iko ndani, nyingine iko ofisini pale, nyingine iko na mtoto wangu. Wakasema sasa kesho yake wanaporudisha hiyo barua, wakasema sasa mwende mkatafute 900,000. 900,000 na nusu sijui na 500,000 sijui. Mkatafute 900,000, hata sasa hivi tunakuja watolea tena walivyosema. Tumesema jana tumeshinda mpaka saa 11, tukasema kesho tena msema mje tunakuja watolea. Siku ya pili tunaenda tukakaa mpaka tena saa 11 tunarudishiwa barua. Tunarudishia barua. Nyinyi wanatufukuzia mpaka nje. Nyinyi sasa mwende mkatafute hizo hela mlete 900,000 hizo tunakuja watolea. Alafu hizo 900,000 tutazijua namna ya kuzifanya. Tuzigawe vipi? Basi hatuna sasa. Mtoto akasema shangazi, twendage sasa hatuna. Tufanyeje? Basi nimeendelea kwenda sasa kumsikiliza mtoto. Lakini zamana nilishakuwa nimeitenga kwamba hii hapa, wakakataa. Kwamba wanatutolea mtu na tumeliwa hela, basi nikaendelea kwenda kumsikilizaga tu sasa. Ndio tarehe 3 hiyo naenda kumsikiliza mtoto basi. Anaingia ndani. Nimehangaika sana mwezi, nimehangaika.
Ijumaa ya leo Maria Ngoda anatimiza wiki moja sasa akiwa gerezani akitumikia safari ya kifungo chake cha miaka 22. Zungumza na Watanzania, zungumza na watu ambao wameibuka na hisia mbalimbali, wana moyo kutoa msaada katika hii familia.
Naomba mtusaidie kuhusu Maria Ngoda. Naomba mtusaidie, uwezo wenyewe haupo. Hana ndugu yoyote yule. Ndugu hayupo wa kusaidia. Tunaomba mtusaidie, tuko chini ya miguu yenu. Tuko chini ya miguu yenu, naomba mtusaidie kwa kweli. Hakuna jinsi. Mtu mwenyewe anaumwa, hakai vizuri, kwa hiyo naomba usaidizi. Watoto wanahangaika. Basi ni hilo baba.
Asante mama.
Haya, asante.
Mtazamaji, basi kama ilivyokuwa mwanzo Global Online Television kukuoneshea hukumu ile siku inatolewa, mwendelezo wa kesi ile ambavyo ulikuwa unaendelea hadi sasa, jopo la mawakili wameweza kujitokeza kuweza kukata rufaa. TLS kanda ya Iringa na Njombe wameweza kujitokeza kuhakikisha wanakata rufaa katika shauri hili. Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania nao pia wameonyesha nia, lakini pia Umoja wa Wanawake Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi nao pia wameonyesha nia kuhakikisha kwamba haki inaweza kutendeka na Maria Ngoda anapata uwakilishi sahihi katika uwanja wa mahakama. Basi kutoka katika mtaa huu wa Zizi ambako nimekuletea simulizi hii kutoka katika familia hii ya Maria Ngoda, mimi jina langu ni Zakaria Nyamoga.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.